Naam, hii ni Tanganyika TV, jina langu ni Omari Makelele Uzile. Na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa za habari ambazo zimejiri katika majimbo mbalimbali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanzie katika jimbo la Kivu ya Kusini ndani ya mji wa Baraka ni kwamba kamanda wa SNPCC Amuri William Yakutumba amesema hatua kali itachukuliwa kwa wale wanajeshi wa muundo huo wanaonyanyasa raia licha ya wao kufuatilia wamoja kati yao kuhusu masuala ya usalama. Akizungumza na Tanganyika TV kupitia njia ya simu, Kamanda Amuri William Yakutumba amesema kuwa tayari wamekwisha kupata malalamiko mengi na hatua kali itachukuliwa kwa wale wanaoendesha manyanyaso kwa raia wasio na hatia. Upande mwingine, Kamanda Amuri William Yakutumba ameonyesha kuwa baadhi ya raia wengine hawatendewi unyanyasaji kama inavyosemekana, bali wanazuiliwa kutokana na kuhusishwa na kuwa na mahusiano na waasi wa M23. Amuri William Yakutumba kunako laini ya simu ya Tanganyika TV.
Tuko na mahabari yote, tuna mahabari, lakini kuna unyanyasaji wengine ambao mnazungumzia, labda sio vile ambavyo mnasikia, sababu kuna watu ambao ni washakiwa ambao wanashikwa huko kwa makosa mbalimbali, na sio makosa mbalimbali, makosa lakini makosa ya kuwasiliana na adui. Na watu hawa kipindi wanafungwa, watu wengi wanasema oh, wamenyanyasika. Alors ile yote iko na kuna unyanyasaji kweli upo. Kuna watu unajua kama silaha zinazagaa sana. Hawa majeshi ambao walikimbia wengi wanaacha wanazisha masilaha, na hautajua nani ana silaha nani hana silaha. Ndio shida iko kule. Sio wote ambao wananyanyasa raia ndio watu, hapana. Kuna wale ambao sisi tunawaita wa brebis égarées, wenyewe wakichukua silaha pasipo wengine kujua na wajiorozeshe kwetu. Wale wote wale wakati wanapofanya shida manani fujo, alors inaonekana kwamba ni watu wetu, si watu wetu. Na kuna watu wetu kweli ambao wako miongoni mwa wale wenye wanafanya shida. Kama watu wetu wanafanya shida, sisi tunafuatilia. Nadhani ile mambo ya watu wetu kabisa ile msiwahangaishe sana. Tunafanya mara kwa mara, tunapata ripoti kusema kama fulani anafanya kitu fulani, na hapo tunahukumu kabisa.
Ndio, asante.
Ndio kama kuna mtu wetu amefanya kosa, mtuambie fulani fulani amefanya kosa, tutamfuatilia, tunamfunga, tunampeleka kwenye mahakama.
Upande mwingine, alipoulizwa kuhusu ujumbe wa rais wa Angola ya kuomba rais wa nchi ya DRC Felix Tshisekedi kukutana na M23 kwa mazungumzo nchini Angola, yeye mtazamo wake ni upi? Amuri William Yakutumba hapa tumsikilize.
Rais wa nchi wanamuitaka garant de la nation. Ikiwa yeye anasema kwamba atazungumza na M23, yeye ndio garant de la nation, yeye ndio anaona siasa kisi inatembea, lakini mimi habari hizo sijakuwa nazo bado, na hatuna uhakika kwamba adui anaweza kupata nguvu ya kupita hapa kwenye front wala kuendelea mbele. Tunasubiria ni kazi ambayo tunatarajia kuifanya, lakini kusema kwamba adui hana nguvu, ile ni habari ambayo napenda kuambia raia kwamba ikuwe calme, itumike kazi zake za kawaida kama vile inatumikaka siku zote pasipo mashaka yoyote ile. Watu walikuwa roho juu, watulizane, vraiment watumike kazi zao kama vile kawaida. Asante sana. Najua sisi pamoja na jeshi la serikali tuna mipango ambayo tunaifanya kwa ajili ya kupambanisha adui labda mwenye kuwa katika milima mirefu, ile isikusumbue sana. Mipango ipo na mpaka hivi nakwambia hapa kuna mapambano ambayo iko nafanyika kule, hatuna wasiwasi kabisa.
Tukiwa tu ndani ya jimbo hili la Kivu ya Kusini, tujielekeze kule katika kijiji cha Sebele, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Ni kwamba mwendesha pikipiki mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi naye mzalendo wa kundi la SNPCC Jumanne hii ya tariki 11 mwezi wa 3 mwaka 2025 katika kijiji cha Sebele, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, mkuu kiongozi wa kijiji hicho cha Sebele amelaani vikali kitendo hicho halifu kwa raia wasio na hatia, ukiangalia namna gani nchi ya DRC inakumbwa na uvamizi wa nchi ya Rwanda kupitia waasi wa M23. Katika mahojiano naye Bayoma, mkuu kiongozi wa kijiji hicho cha Sebele, ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa hadi mwendesha pikipiki huyo aweze kufyatuliwa risasi na jeshi huyo wa SNPCC na kufariki dunia papo hapo.
Mwa garçon alibebesha mwa mtoto mwanamke mimba. Sasa mtoto mwanamke bakaenda kumpeleka kwa ule garçon. Après siku tena mama yake ule pia akaenda kamata mtoto wake. Tumetia mama conflit kuro ndio akasignaler bazalendo wetu wamfungie ule garçon. Sasa unajua si baviana mule mkukutana na ule unajua mtu alishakuwa na silaha abakwaji banamuuliza miaka yake ni ngapi, akaona yeye ni mkubwa zaidi na ule hawezi kumkatalia yeye kumbeba, ndio akamchatulia risasi, akampiga risasi ya mtumbo. Antuka ndio akakunja basi yote kabisa ya mtumbo yote ikavunjika, hakukuwa na mwaye, walitaka kumuopereopere wata vikuwezekana mpaka ule garçon akakufa.
Ina maana aliyeuawa pia alikuwa ni mzalendo au namna gani?
Sasa hilo wao walikuwa mutari mwenyewe alikuwa mzalendo wa CNPSC. Bo sie sa viongozi tuliona vile alikuwa mzuri, sababu kwanza silaha zishakuwa sanda kama mwingine kila fasi silaha zishakuwa mingi hata kushinda hata rais. Maana kila mtu mwenye kwenda kushamba yuko na silaha, mwenye kwenda kumai yuko na silaha, mwenye kwenda wapi yuko na silaha. Nilikuwa naona serikali ifanyia nguvu zaidi sababu ya kudhibiti hizi silaha. Tunaweza isha si wote. Sababu hautaikala tena na deni ya chupa ya kanyanga, kama iko na bunduki vile utailipa kwa nguvu, kama ukulipa utavunjika miguu. Na hili ninaweza omba wakubwa wa serikali watutumikie kazi sababu ya kudhibiti hizi silaha. Hakuyakuwa tu hata yoyote ile, alizuiliwa na ndugu yake wa ndugu yake wa askari wa mazalendo mpaka hivi hatua yake ni kuendelea, tunafuatilia tungapi na mkuu. Sasa kufunga kwa hii siku, hatua atafungwa, atapelekwa wapi na atafanyika nini? Kwanza mie siku ya tano niko na kikao cha kuita bote nimwambie ukweli wenyewe huko, na ule mwenyewe atapenda kuweka silaha yake mnyumba, tutaambia raia antuka, tutajua mengine mipango tutafanya. Bo kufuatana na hali ya hewa ya mwingine, hali ya hewa iko swari kidogo, lakini baviana wako na visirani tu kufuatana na ile hatua jinsi ilipitika na basogeleani zaidi. Wako hivi kila watu na vyao, kila watu na vyao, hakuna mwa problem wala hakuna tatizo, sisi tunaangaliana ni hivyo tu. Ile hatua tutakuwa nazo a partir ya penye tutafanya kikao, na ule mkikao ndio tutazungumza maneno yote, tupate hatua yenyewe tutazungumza sababu ya kungoya serikali yenyewe itakamata mipango yake kufuatana na hizi silaha. Na kwa leo, lakini kwao ni Lubonja, alienda jana magharibi, walimuwewa akalala Fizi, kutoka Fizi wakaenda leo Lubonja, na leo hawezi lala, wanafaa kumzika leo, walimzika leo.
Mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi Profesa Nyamangyoku Ishibwela Obedi amewataka wakahaji wa tarafa la Fizi kubaki watulivu kutokana na swala la kuzuiliwa kwa maafisa wa kijeshi wazaliwa wa Fizi, kwani wanaendelea na kufuatilia swala hilo ili waachiliwe huru. Akizungumza na Tanganyika TV, mbunge huyo wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi Nyamangyoku amesema tayari wameanza mazungumzo na viongozi wa kijeshi ili maafisa hao watatu waachiliwe huru, akiwemo Jemedari Shikatenda, Mtupeke na Ochi, kwani si vema wapiganaji hao kubaki kwenye jela wakati ambako nchi iko katika hatari za vita kama anavyoeleza hapa.
Tulifanya iwezekanavyo. Nilienda onana kwanza na wakuu wa nchi, nilikuwa kwa cabinet ya chef de l'etat na nilionana na directeur de cabinet na tulifanya kazi nzuri sana pale. Niliplaider pour une grâce présidentielle kwa wakubwa wetu wale wa généraux. Kisha hapo kesho yake jana nilifika ku prison peke kwenda kuona wa généraux wote. Niliongea na wote watatu. Nilianza kwanza na General Ochi, General Ochi, tukaongea na General Sikatenda, kisha General Sikatenda tukaongea na General Mutupeke. Nilikawa après-midi yote kabisa niko na wao kuongea na kuangalia jinsi tunaweza kusukuma plaidoyer mbele ya wakubwa kusudi wazee wetu wapate uhuru, kwani tulionyesha ni wale wapambanaji na tuko napambana na huyo adui Mnyarwanda mwanajificha kujina ya M23 na AFC. Ni lazima kabisa sisi wale wapiganaji wetu wanatuita Mkebembe Bipengwe wakuwe libérés kusudi wasaidie vita. Asante.
Na alipoulizwa na Tanganyika TV kuhusu swala la makosa wanayotuhumiwa maafisa hao, Nyamangyoku Ishibwela Obedi amejibu yafuatayo.
Kosa wamefanya, mnajua mbele walikuwa kwenye DEMIAP, na wakati walikuwa kwenye DEMIAP tulifika pale, sisi tulifika pale na tukonana na wale mkubwa na sasa wakasema kutakuwa possibilité mbili, soit wanaenda ku auditorat Soit tunawachilia kama wakiona mapreuves aziko wataachiliwa, bakiona contraire, maana mapreuves zilionekana. Mapreuves ni zile tu ulichosikia misukusuku ya nchi msamani ile njo natuma wanafungiwa, ambao wanasema wiko ndani ya hiyo mambo mbo hatujue kweli iko wapi, lakini ya lazima kwa kwangu mimi ni ili kuwatetelea waachiwe.
Nchi ya Angola imesema kuwa serikali ya Kinshasa itafanya mazungumzo ya ana kwa ana na M23 katika siku za usoni ili kupata suluhisho ya kudumu ya mzozo ya kivita inayoendelea mashariki mwa DRC. Wakati hayo yakijiri, maoni ya wananchi yameanza kutolewa, ni kama vile Andre Badunia Mashaka amepokea kwa mfadhaiko mkubwa. Tangazo hilo limetolewa nayo serikali ya Angola muda mchache kisha rais wa DRC Felix Tshisekedi kukamilisha mazungumzo na mwenzake wa Angola Joao Lourenço. Upande wa serikali kuu ya Kinshasa kupitia msemaji wa rais Felix Tshisekedi Tina Salama amehakikisha habari hii na kuongeza kuwa wamepokea hatua hiyo huku wakisubiri utekelezaji ambao unaambatana na mchakato wa Nairobi. Hata hivyo, wakati hayo yakijiri, tayari baadhi ya wakongomani wameanza kutoa mtazamo wao. Andre Badunia Mashaka ni mwanaharakati wa siasa jimboni Kivu Kusini, ametoa hapa maoni yake.
Ni kutaka tu kusema kwamba tupane regret yetu vis-a-vis na pouvoir ya Kinshasa, parce que en dehors ya kuchagula 2023, tulianza kwanza na 2018, 2023 tukachagula na vyote vya rais alituonesha, tuliwaza kwamba atakuwa tunajua koma alikuwa elimu 2018, mais au moins 2023 tunaweza kujirassurer que tumemchagula sur base ya ruse, yaani kutupita nyuma ya mgongo, kutudanganya kwamba yeye atafanya kazi, atapiga M23, sijui mambo mengine, lisasi moja likilia. Alisema mengi sana na watu wakasema huyu ndio mwanaume, kwa sababu alisoma akili za watu wa Uvira na Fizi. Alijua kwamba kila mtu wa Uvira na Fizi akisikia nasema Mnyarwanda mbaya, atasema tu kwamba ni mimi ndiye rais, na akatudanganya. Lakini sasa matokeo njo haya, matokeo njo haya. Kisha kuwaita wa M23 kule Kinshasa miezi 14, aliwalisha, walifanya maconvention zao na sijui za kuextraire maminerais. Vita tuko tunakufa hemo leo ni vita katikati ya barafiki Kabila, Felix Tshisekedi, Corneille Nangaa, Museveni na Bwana Kagame. Ndio vita tuko tunakufa leo. Hatukufi vita ya intérêt ya nchi, tunakufa vita ya maintérêt ya baindividu. Imaginez-vous depuis Bunagana, ça fait 3 ans leo bako wanapigana, hakuna fasi kwenye FARDC shaka résister, bote ni kukimbia kimbia tu, kukimbia kimbia tu. Ndio maana sisi tulisema hatuna tena confiance na basoda yote wenye walitoka Nord Kivu bako nakia nakimbia mpaka leo wanakuwa Uvira, wanakuwa Fizi na wengine wanakuwa Kalemie. Hatuna nao confiance, tuko na besoin kama president angetusikia, kama kweli anajua hii deal haiko mwayo, kama anajua haiko complice vitu viko vinafanyika leo, angepasha kutusaidia. Tuko na bagénéraux mu FARDC batoka mkimaimai jana juzi, tuko na bazalendo wenye balidesertaka armée, leo ni bazalendo bako nafanya kazi. Mais pourquoi asidote bale batu pour que bafanye kazi?
Kisha kuzungumuza hayo, Andre Badunia hakubaki kimya. Huyu ametoa vinyume mojawapo ya serikali kuu ya Kinshasa ikiwa itazungumuza na M23.
Ni kusema kama president leo anaweza kubali que ataongea na M23, itakuwa ni trahison kwa peuple congolais, parce que atarwandaliser ma institution zote za Congo zote, parce que leo M23 natafuta kwenda kunégocier mu position ya force, na siwazi kama Nangaa atakubali, na kama Nangaa atakubali atapana kwanza masharti mbele aende kumeza mazungumuzo, tandis que bangianzaka kuzungumuza bangali kule mbali kule Manoro Kivu karibu tuna Bunagana kule. Kama leo tuko mu position ya mzuri, mais imaginez-vous leo peuple congolais bangapi bashatoka Uvira, bashatoka Fizi, Walungu, Mwenga, benye banatoka kama kukimbia kwenda Burundi, kwenda kulala makambi juu ya deal ya Felix, Nangaa, Kabila, Kagame na Museveni. Kama peuple congolais tushikamate en charge, hakuna mtu atatusaidia, ni si benyewe ndio tunapaswa kushikamata en charge. Tuelewe kwamba aba watu aba ni mabeberu wa wazungu, ni mabeberu wa wazungu.
Adui hawezi kusimama pendant un mois Kamanyola na bazalendo bako tayari kumupiga, banatoka Fizi, banatoka Uvira kumilima Mwenga, bako Uvira, banashindwa kwenda kuattaquer. Nani atawapa ordre? Ordre inaweza kutoka, mais masasi iko wapi? Bunduki ziko wapi? Chakula iko wapi? Dawa iko wapi? Mie kwenda kwa mazungumzo, Felix akifanya ile atakuwa amekosea peuple congolais. Mimi binafsi atakuwa amenikwaza sana, kwa sababu alikataa siku nyingi na hangesubiri watu wakufe kama gisi umekufa leo. Hangepasha kusubiri ma institution zote zianguke, province ya Sud Kivu shianguka, Nord Kivu shianguka. Leo hatuna tena province si province. Leo tunakuwa na 28 province parce que tuko na Nord Kivu pale Goma kuko gouverneur, na tuko na Beni kuko gouverneur, Uvira kuko gouverneur na Bukavu kuko gouverneur. Au-delà ya 26 province tunakuwa na ingine province mbili ya yulu. Asitupatishe haya, atupatie vifaa moma ingali. Leo banaanza contourner, banaona barabara na bashinda, balenda kupita upande wa juu mwayeho plateau, avec possibilité ya kuanguka Muvira saa yote, avec possibilité ya kuanguka Mubaraka saa yote, peuple itaenda wapi? Mimi niliconseiller bazalendo tusingoye ase watatupatia silaha. Tulipiganaka tukapiga RCD bila silaha za serikali. Sasa ilikuwa ingali moya moya, mnauza kalisasi kamoya. Leo tunakuwa na silaha za kabambi, pourquoi tuwapigi? Kamanyola hakuna place ya 200 M23, Barwande habako, pourquoi tuwapigi? Nini kinaendelea?
Tuangazie na huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, tuanzie kule katika tarafa la Masisi. Ni kwamba mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Masisi Bwana Ayobangira Safari ameomba kwa serikali ya DRC kurahisisha uandahaji wa mitihani ya taifa katika eneo zinazomilikiwa na waasi wa M23 mashariki mwa Kongo ili kusaidia wanafunzi wa eneo hilo. Katika mahojiano na Tanganyika TV, mbunge huyo Ayobangira Safari mchaguliwa wa Masisi amesema kuwa wazazi, wanafunzi na viongozi wa shule katika eneo hilo wanatakiwa kupewa sapoti na pia kuwasaidia ili wanafunzi wa eneo hilo wapate kufaulu mitihani bila tatizo yoyote. Mbunge huyo Ayobangira Safari mbele ya microphone za Tanganyika TV kutoka Masisi.
Watoto wanafunzi wa mo province ya Nord Kivu na Sud Kivu waliweza kumaliki vita ilikuwa, waliweza kuendelesha masomo, wakajifunza wanafunzi wakasaidiana na walimu na wazazi, walikamata ile wakati yote wakaweza kuendelesha na masomo na mafu. Me sasa kwa leo tunashangala kuona gisi government inashimamisha programme ya calendrier ya kufanya examen d'etat mwale ma province ya Nord Kivu na Sud Kivu, mu province ya Nord Kivu 1 na Sud Kivu 1 na 3. Ile ni mambo ya kushangaza kwa sababu batoto abo walishajifunza na kushimamisha ile kufanya examen d'etat ni kubarudisha nyuma na ni kuacha wateza kupoteza maisha yao, itaweza rudia nyuma sana. Na tunajua kama kwa wakati kumiaka ilizopita na Kongo ilikuwa muvita kabambi sana kushinda hii ya leo, ilikuwa isha kugabulikana mapati mbalimbali wakati ya RCD, me pia wakati ya CNDP gouvernement iliwezaka kutumika ikasaidiana na wapartenere akina UNICEF na MONUC, ishakuwa ni MONUSCO, wakafanya examen d'etat mu republique mzima. Na kwa leo tunalomba government iendelee kutumika na wale wa partenaire UNICEF na MONUSCO, iangalie namna gani watoto wa Nord Kivu, wa Sud Kivu, ya ile materritoire zote waweze waendeleshe na programme ya kufanya examen d'etat.
Tubaki tu katika maeneo hayo ya jimbo la Kivu Kaskazini, kule Beni ni kwamba shirika za kiraia maeneo hayo ya Beni zimeomba watu wanaotumia barabara ya Mbau Kamango kuwa makini, kwani maeneo hayo yanakumbwa na hali ya usalama mdogo unaosababishwa na waasi wa ADF NALU. Mashirika hayo ya kiraia yamesema kulahani vikali mauaji yanayoendeshwa kwa raia wasio na hatia. Dalmasi zingine ni moja kati ya viongozi wa mashirika ya kiraia maeneo hayo ya Beni, aeleza mbele ya microphone za Tanganyika TV maeneo ya Beni.
Imepita presque un mois, adui ADF iko nazunguka ndani ya maeneo ya ngambo ya mashariki ya Mbau, Oicha na Mavivi. Siku zilizopita aliua mtu moja na kuchoma manyumba kupeka 17, akaua taximen katikati ya peka 30 na peka 40. Adui yule anaendelea kuzunguka kule. Ndio maana tunaambia population wakuwe chonjo sana wakati wanafanya makazi zao kule, wakiona mouvement suspect wakuje mbio kuharifu viongozi wa jeshi ili waweze kufuatilia hiyo habari.
Na ni hapo ndipo natamatisha habari zetu kutoka Tanganyika TV. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV.
Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.